Wapenzi watazamaji, wafuatiliaji wa mafunzo ya Kilon Mark Mwasalemba, napenda kuwakaribisha katika mwendelezo wa kujifunza. Leo nimekuja na mada moja ama nahitaji tujifunze mada hii, mbinu za ushindi katika mapambano. Haijalishi utakuwa katika mapambano yapi, lakini ukizitumia hizi mbinu moja kwa moja ama direct, zitakuwa zinakusaidia wewe kuwini battle yako, iwe ni mapambano ya kisiasa, mapambano ya kiuchumi, mapambano ya aina yoyote yale, ila ukitumia hizi mbinu direct zitakusaidia wewe to win your battle ama to win your fighting. Mbinu za ushindi katika mapambano ni kama zifuatazo. Moja, uwe na hali ya ujasiri. Sehemu ya ujasiri ni sehemu ambayo inaweza ikakufanya uwini battle yako ama ushinde ama uibuke mshindi katika mapambano yako. Ujasiri na kujiamini ni sehemu ambayo inakupa room ama nafasi kubwa ya kushinda mapambano yako. Ujasiri unaweza kukutengenezea mazingira ya wewe kushinda mapambano yako. Ujasiri kwa sababu utatengeneza imani kubwa ya wewe kushinda mapambano yako. Ujasiri utakufanya usisikilize maneno ya watu wanasema nini katika mapambano yako, wanaongea nini kuhusu kile ambacho unakifikiria to reach the success and to get the better result. Ujasiri ni sehemu ya wewe kukufanya ushinde. Kwa hiyo katika mapambano yako yote jaribu kuingiza na kukaribisha ujasiri ili uwini kikamilifu, uwini kwenye viwango vya juu zaidi, kiasi kwamba watu ambao walikuwa wanaamini kuwa uwezi uje wa prove wrong, mwisho wa siku iwe ni aibu yao, shame upon to them who were saying that you are not able to win your battle. Tukirudi kwenye Biblia, Daudi ujasiri wake ulimfanya ashinde battle yake. Daudi ujasiri wake ulimfanya asiogope uzito na urefu aliokuwa nao Goliath, asiogope maneno ya watu ambayo yalikuwa yanamtishia Daudi kwamba hawezi, kwa sababu adui wa Daudi walimpa nafasi kubwa ya kwamba ana nguvu na watu wengi wenye uwezo na umbo kubwa kuliko Daudi walishindwa kumwangusha Goliath. Lakini Daudi hakujali hicho, akawa na ujasiri na imani ya kutosha, akajiamini ya kwamba Goliath atamwangusha. Na alitumia zana ya kawaida kabisa, kifaa cha kawaida, kombeo, ambacho kwa mtu ambaye hajiamini ilikuwa sio rahisi kubeba silaha kama ile na kujiamini kwenda kumwangusha mtu wa aina ile ambaye watu wengi walipita kujaribu kumwangusha walishindwa, lakini Daudi akachukua kombeo na akaenda akamwangusha. Nini kilimsaidia sasa? Ni ujasiri. Ujasiri ulimpelekea Daudi kushinda. Kwa hiyo kuwa na hali ya ujasiri katika mapambano ni sehemu pekee ambayo inaweza wewe kusaidia kuwini battle yako. Mbili, uwe na hali ya ushindi. Akili yako iwe inajiambia kuwa wewe ni mshindi. Toa kabisa mawazo ya kusema mimi siwezi nikawini battle. Akili yako iwe na winning mentality. Winning mentality ni sehemu ambayo itakuwa inakufariji na kujiona wewe ni wa juu katika mapambano yako, hauwezi ukashindwa. Kwa hiyo kuwa na hali ya ushindi ama winning mentality katika mapambano yako pia ni sehemu ambayo itakusaidia kiurahisi kufanikisha mapambano yako. Tatu, usikubali maneno ya watu ya kuingie. Unajua katika jamii ama katika mapambano yetu, watu wengi wanaotuzunguka kwenye jamii huwa hawaamini katika uwezo wa watu, na huwa kitu cha wanachokimbilia zaidi wanakimbilia kuwaangusha watu na kuwavunja mioyo kwamba hawezi wakashinda mapambano. Wanawashauri kwamba waachane nayo, waendelee na shughuli zingine tofauti na vile ambao wanavifikiria. Kwa hiyo ukiruhusu maneno ya watu ya kuingie totally kwenye mapambano yako utashindwa, lakini usiporuhusu maneno ya watu yasikuingie totally kwenye mapambano yako utawini kwa kiwango kikubwa zaidi. Na siku moja wale ambao walikuwa na kudharau, walikuwa na kuziaki kwamba uwezi, watakuja kuomba msaada ama kwa namna yoyote ile ya kukubali kwamba yes, wewe ni victory. Tukirudi kwenye Biblia, Nuhu wakati anaiandaa safina, watu wengi waliona vile anavyofanya anapoteza muda. Watu wengi walikuwa waamini kwamba kile Nuhu anachowaambia ama maana ya Nuhu kuandaa safina, alivyowaambia kwamba kuna gharika itakuja, walikuwa waamini na alikuwa hawafikiri kabisa kuwa itakuja kutokea. Watu walikuwa wanamcheka, watu walikuwa na mziaki, ila Nuhu hakukata tamaa kwa sababu hakuruhusu yale maneno yaingie nafsini mwake yamwangushe.
Yeye akaendelea kufanya kile Mungu alichomwagiza. Mwisho wa siku Nuhu akafanikisha kuijenga safina yake. Alivyoijenga safina yake, gharika ilifika. Wale watu ambao walikuwa wanamcheka, ndugu zangu, walirudi kulia kwa Nuhu wapate msaada ili wajistiri yale maji ambayo yalikuwa yanamwagika kwa kasi sana, maji ambayo yalikuwa na wingi, ambayo ilikuwa sio rahisi kuendwa binadamu waokolewe na safina. Nuhu hakuwa na namna ya kufanya kwa sababu milango ya safina hakuifunga yeye, ilifungwa na Mwenyezi Mungu. Wakaishia kulia, kulalamika, mwisho wa siku wakadisapia na maji na wakafa. Kwa hiyo kutokukubali maneno ya watu ya kuingia katika mapambano yako ni sehemu pia ya wewe kushinda kwenye mapambano yako. Sasa nataka nipate comment kutoka. Somo letu la leo linaishia hapa. Usisahau kucomment, kushare na kulike, na ukitaka ujifunze zaidi kila leo, endelea kunifuatilia kupitia mitandao yangu ya kijamii ama social media. YouTube napatikana kwa jina la Kiloni Mwasalemba, Facebook Lite napatikana kwa jina la Kiloni Mark Mwasalemba, TikTok Lite napatikana kwa jina la Kiloni Mwasalemba and Instagram napatikana kwa jina la Kiloni Mwasalemba. Yes, we have to do wonders. This is what is not ours.